بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، قال رحمه الله: الحديث السادس عشر. Leo بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه, katika mwendelezo wa darsa hizi za al-Arba'un an-Nawawiyya ni hadithi ya 16. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري. عن أبي هريرة رضي الله عنه، kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, anna rajulan, kwamba mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema kumwambia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ausini, niusie ewe mtume wa Allah. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, ay faraddada sailu su'alahu miraran, muulizaji akakairi tena swali lake takriban mara tatu, ausini, ausini, niusie ewe mtume wa Allah, niusie ewe mtume wa Allah. Bwana mtume hakuwa anazidisha zaidi ya kumwambia la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Hadithi hii min jawami'i kalimi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika maneno mafupi ya bwana mtume alayhi salatu wassalam, lakini yenye maana nzito, hususan ukizingatia kwamba huu ni wasia aliyoombwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kwenye wasia huo hakuwa na maneno marefu ya kumuhusia aliyeomba wasia zaidi ya kumwambia la taghdab. Kwa hiyo ni maneno machache lakini yana maana pana sana, kama ambavyo tutaona sehemu katika maana ya wasia huu inayoelezea na kusherehesha maana pana aliyoikusudia bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawi alhadith min as-sahaba, mpokeaji wa hadithi katika masahaba ni Abu Huraira, waqad sabaqat tarjamatuhu, na tayari ilishatangulia tarjama yake, hakuna haja tena ya kurudia. Na jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi alayhi ridwanullahi ta'ala. Abu Huraira anasimulia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ni simulizi ambayo kidogo ina maelezo. Anna rajulan, kwamba mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuja kwa mtume akamwambia haya maneno, na hapa ametajwa mtu mmoja lakini hajatajwa ni nani. Wa jahalatu hadha ar-rajul la tadur lianna jahalatahu la tuathir fi mawdu'i alhadith. Huyu mtu kuwa hajatajwa jina lake hakuathiri chochote katika hadithi hii, kwa sababu hapa lengo si jina la huyo muulizaji, lengo ni ule wasia na yale maneno aliyoambiwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wachilia mbali kwamba jahalatu sahabi la tadhuru, kule kuwa kwamba asiyejulikana ni sahaba hakuathir pale ambapo atakuwa ni mpokeaji au msimuliaji. Lakini kwa huyu madamu ni muulizaji, hata kama hatajulikana alikuwa ni nani, madamu swali linajulikana na jibu linajulikana, kwetu inatosha kuwa ni faida. Ndio maana baadhi Ya wanachuoni katika kusherehesha anna rajulan, kwamba bwana mmoja, wakasema wala hatuhitaji kumjua na wala kutokumjua kwake hakuathiri hadithi hii kwa namna yoyote. Lakini baadhi ya wanachuoni wamepekenyua pekenyua wakatajia baadhi ya majina, wakasema yahtamil annahu Abu Darda, inawezekana huyu muulizaji alikuwa ni Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, kwa ushahidi wa hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Abu Darda kwamba Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, qultu, niliwahi kusema, ya Rasul Allah dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, ewe mtume wa Allah nifundishe amali ambayo itaniingiza peponi. Abu Darda huyo. Qal, bwana mtume akasema, la taghdab walakal janna, usikasirike utaipata pepo. Kwa hiyo riwaya hii na wasia huu wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyomuhusia Abu Darda, inawezekana ndiyo huyu huyu Abu Darda katika hadithi ya mlango, ijapokuwa imekuja katika namna tofauti, lakini wasia ndiyo ule ule. Na wengine wakasema inawezekana alikuwa ni Jaria ibn Qudama. Kwa nini? Kwa hadithi iliyopokelewa na alimamu Ahmad annahu qal, kwamba huyu Jaria alisema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, au anasimulia anasema, saaltu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumuuliza Mtume, faqultu, nikasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, qul li qawlan, niambie maneno, wa aqlil alayya, na yawe maneno machache lakini yenye maana nzito. Qul li qawlan, niambie maneno ya kunihusia, wa aqlil alayya, na yawe maneno hayo ni machache, la'alli aqiluhu, huenda nikayatia akilini nikayafanyia kazi. Qal, bwana mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Jaria huyo. Qala fa'adtu alayhi miraran kulla dhalika yaqulu la taghdab, nikarudia sana kwamba niambie maneno lakini yawe machache. Bwana mtume akawa anachokikariri la taghdab, usikasirike. Ijapokuwa baadhi ya wanachuoni kama vile Yahya al-Qattan alayhi rahmatullahi ta'ala wamesema haiwezekani muulizaji kuwa ni Jaria, kwa sababu Jaria tabi'iyun walaysa sahabiyan, huyu ni katika wanafunzi wa masahaba wala si katika wanafunzi wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahu aalam. Kwa hiyo ikhtilafu iko baina ya hawa wawili kwamba inawezekana alikuwa muulizaji ni Abu Darda radhiyallahu anhu au alikuwa ni Jaria ibn Qudama, wallahu ta'ala aalam. Sawa sawa awe ni huyu ama awe huyu ama asiwe yoyote katika hawa wawili, hadithi haitaathirika katika maana yake wala katika mafundisho yake. Anna rajulan qala lilnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alimwambia Mtume, ausini, nipe wasia ewe Mtume wa Allah. Na wasia kama wasia ulivyo ni maneno ambayo yanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ambayo yanahitajia kutekelezwa yakiwa na uzito tofauti na maneno ya kawaida. Ndiyo maana ya wasia. Kwa maana nipe maneno ambayo utakuwa ni ujumbe mzito nitakaoishi nao, na nikiishi na huo ujumbe itakuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa fi dunya wa fil akhirah. Ausini, nipe wasia. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa mara kwa mara wanapopata fursa, wanapojumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi kwao inakuwa ni fursa kumuomba Mtume alayhi salatu wasalam awafundishe mambo ya kheri. Na walillahi alhamdu, wao kwao walikuwa wanaomba wasia lilamal la lililmi faqat. Wanamuomba Mtume awahusie ili wasia waufanyie kazi, sio ili wajue tu. Yani wao maswali yao ama kuomba kwao wasia hakukuwa kunaishia katika ilmu, bali lengo ni alilmu walamal, wajue na wafanyie kazi. Kwa hiyo walikuwa wanapopata fursa, wanapokutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaona huu ni muda muwafaka kuchukua kitu kutoka kwa Mtume, walikuwa hawapotezi Fursa hiyo. Nakumbuka katika hadithi ya Saria, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwapa mawaidha masahaba, mawaidha yakawaingia. Wanasema, tukasema ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in faausina, inaonekana mawaidha unayoyatoa kama vile ya muagaji, hebu tupe wasia. Walishapewa mawaidha, lakini wanaomba nini? Wanaomba wasia. Na wasia pia waliokusudia hapa ni mawaidha, lakini walikusudia maneno ambayo wataendelea kuishi nayo hata baada ya uhai wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ashahid, walikuwa masahaba wanatumia fursa kama ambavyo Bwana Mtume alikuwa anatumia fursa kwa masahaba. Yani wanafunzi walikuwa wanatumia fursa kwa mwalimu wao na mwalimu alikuwa anatumia fursa kwa wanafunzi wake. Bimaana mara nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anawatazama masahaba, anajua hawa wako tayari kwa ajili ya kupigwa sindano fulani, basi anawapiga sindano. Na kuna kipindi alishawahi kutoa mawaidha takriban siku nzima, watu wanaunganisha swala, kila baada ya swala Bwana Mtume anasimama, kwa sababu aliona kwa siku hiyo labda wana hiyo istidad au wana habari nzito anataka kuwapa. Lakini mara nyingine alikuwa anawavizia, akiona wamechangamka anawapa nasaha, akiona kidogo watu wameshughulishwa basi anawaacha waende, madamu kuchelewesha kile ambacho anataka kuwaambia haidhuru. Kwa hiyo hadithi hii ni moja katika mifano ya kile ambacho tunakizungumzia inayoonyesha hirsi na pupa ya masahaba katika kujifunza kutoka kwa mwalimu wao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ausini, niusie ewe Mtume wa Allah. Qal, Bwana Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Tutakuja kwenye hasira. Faraddada miraran, huyu bwana akarudia hili swali, ombi lake akalirudia mara kadhaa, takriban mara tatu, akitaraji kwamba labda la taghdab ni wasia mdogo, hebu nirudie mara ya pili, labda nitaongezewa. Kwa hiyo karudia mara ya pili, ausini, Bwana Mtume akamwambia la taghdab. Karudia mara ya tatu, ausini, pia akamwambia la taghdab, usikasirike. Wanasema wanachuoni, kabla hatujazungumzia hasira zenyewe, katika kukariri hili swali ni usie na Bwana Mtume kukariri wasia ule ule, ni usie usikasirike, ni usie usikasirike, ni usie usikasirike. Wanasema wanachuoni, huku kukariri kunaonyesha umuhimu wa wasia huu aliyouhusia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia sahaba kuendelea kuomba wasia, amehusiwa mara ya kwanza, akaomba tena mara ya pili, akaomba tena mara ya tatu. Kwa yeye pia kuomba ile kuendelea kuhusiwa, wanasema ahlul ilmi ni sehemu ya kujiandaa yeye mwenyewe kuubeba ule wasia katika uzito aliokusudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ilikuwa ni ada ya masahaba, wanaweza wakamfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakaomba kitu, Bwana Mtume akawajibu, wakarudia tena, labda akawajibu hivyo hivyo, akarudia tena akawajibu hivyo hivyo. Kitu kinaporudiwa mara mbili mara tatu, katika faida ni kuonyesha uzito wa kitu hicho na umuhimu vile vile wa kitu hicho. Mfano, Al-Abbas ami yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, allimni duaan ad'u bihi ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, nifundishe dua ambayo nitakuwa naiomba sana. Rasulullah alayhi salatu wassalam akamwambia Al-Abbas, salillaha al-afiya, muombe Allah afya. Al-afya ni afya katika mwili, al-afya ni afya katika dini, al-afya ni afya katika dunia. Afya katika dini, Allah akusalimishe na mafitna. Afya katika dunia, Allah akujalie riziki ya halali, na vitu vingi vinahitajia afya ili tuweze kuishi vizuri. Ndiyo maana ya neno al-afia, yani Allah akuafu na yale ambayo yatakuwa na madhara nawe, iwe katika dini yako ama iwe katika dunia yako. Salillaha al-afia, muombe Allah afya. Faawadahu al-Abbas miraran, Al-Abbas akarudia tena Allimni du'aan ad'u bihi ya Rasul Allah. Lakini bwana mtume akaendelea kumwambia ya Abbas, ya am, ewe ammi yangu, salillaha alafiya fi dunya wal akhirah, muombe Allah usalama na afya duniani na akhira. Fa innaka idha u'tita alafiya u'tita kulla khair, kwani kwa hakika ukipewa afya umepewa kheri zote. Kwa hiyo hapa Al-Abbas anakariri lile swali alilokuwa anamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini Bwana Mtume akakariri jibu lile lile, salillaha al-afia, muombe Allah afya. Bimaana katika dua muhimu ambazo Muislamu anatakiwa kuziomba ni pamoja na kumuomba Allah al-afia, Allah muafu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimkosoa mmoja katika masahaba radhiallahu ta'ala anhu, ambaye aliwahi kwenda kumtembelea akamuona hali yake taaban, amepigwa na maradhi. Akamwambia, kulikoni, mbona umebadilika hivi? Kuna kitu ulikuwa unaomba? Akasema, naam, nilikuwa namuomba Allah kwa kumwambia, ya Allah, kama kuna adhabu umeniwekea akhira, naomba uniwaishie hapa duniani. Akasema, subhanallah, innaka la tutiq, huwezi. Ilikuwa inakutosha kumuomba Allah al-afia, ewe Allah, kama umeniandikia adhabu naomba unilinde na adhabu hiyo, lakini kuomba uwahishiwe ili ukapumzike fil akhirah, huziwezi adhabu za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika vitu muhimu an nas'al Allah azza wa jalla al-afia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuendelea kumfundisha Al-Abbas dua hii hii kila anapouliza ni kuonyesha umuhimu wa dua hiyo, sawa na jibu lake kwa huyu sahaba alipomuomba wasia, akawa anakariri la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Tayib, alghadab, kukasirika ni tabia ya kimaumbile, alaysa kadhalika? Na mpaka walisema wasemaji, man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himar, atakayekasirishwa alafu asikasirike huyo ni sawa na punda. Punda ndo hajulikani wakati gani ana furaha, wakati gani ana hasira. Maana kero anazofanyiwa punda, lakini hajawahi kususa kufanya kazi, bali tunaambiwa punda usipomkera anaweza akaumwa. Kama hapati ile mikiki mikiki, hana kazi ngumu ngumu, anaweza akaumwa na afya yake pia ikadhofika. Kwa hiyo maumbile ya mwanadamu anapofanyiwa kitu cha kumkera anakasirika. Na hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kana yaghdab, alikuwa anakasirika. Ama hajawahi kukasirika? Amekasirika mara kadhaa, ijapokuwa tutakuja kuisoma hasira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa anakasirika kwa lipi, iwe itakavyokuwa, lakini hasira ni jambo la kiumbile, la kimaumbile ambalo Allah azza wa jalla amemuumbia mwanadamu. Sasa nini itakuwa maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la taghdab? Qala al-Imam al-Khattabi alayhi rahmatullahi ta'ala, Al-Imam al-Khattabi anasema maana qawlihi la taghdab, maana ya maneno ya Mtume usikasirike, ai ijtanib asbab al-ghadabi wala tata'arrad lima yajlibuhu. Qala wa amma nafsu al-ghadab fala yata'atta an-nahyu anhu li'annahu amrun tabi'iyyun la yazulu min al-jibilla. Maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam usikasirike, maana yake jiepushe na zile sababu zitakazokutia kwenye hasira. Jiepushe na sababu ambazo zitakutia kwenye hasira ili usifikie kwenye hiyo hasira. Anasema ama kukatazwa hasira yenyewe kwamba mtu asikasirike hata anapokasirishwa, anasema haiwezekani hili kukatazwa, liannahu amrun tabi'iyyun la yazulu min aljibilla, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, hili haliwezi kumuondokea mwanadamu. Na baadhi ya wanachuoni katika kupanua wigo zaidi kwenye kulielewa hili wanasema laysa almuradu binnahi nafsu alghadab wa innama almuradu ma yatarattabu ala dhalika. Kilichokatazwa hapa si hasira zenyewe, kilichokatazwa ni yale yanayotokea baada ya mtu kukasirika. Ikiwa hivyo ndivyo tunaweza kuifasiri hadithi hivi, la taghdab, usikasirike, kwa maana usifanye yale ambayo yatakupelekea uingie Kwenye hasira. Kama kuna mtu anakukera, hebu kaa naye mbali. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kwa sababu unajua huyu akianza kukusemesha ukimjibu atakukera. Akikukera utakasirika, utafanya yale ambayo si sawa. Hii ni maana ya kwanza, la taghdab, ijtanib asbaba alghadab, kaa mbali na yale ambayo unahisi ukifanyiwa yatakukera. Au la taghdab, usikasirike, kwa maana pale unapokasirika usiifanyie kazi hasira yako. Limadha? Kwa sababu hasira hasara. Ndiyo maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Ibn Tin, anasema Ibn Tin alayhi rahmatullahi ta'ala, ni mwanachuoni huyu. Jamaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qawlihi la taghdab khaira ad-dunya wal akhirah. Kwenye wasia huu usikasirike, Bwana Mtume amekusanya kheri za duniani na kheri za akhirah. Limadha? Qala lianna alghadaba, kwa sababu hasira, yaulu ila at-taqatu'i wa man'i ar-rifqi wa rubbama ala ila an yu'dhiya al-maghduba alayhi fayantaqisa dhalika min ad-din. Kwa sababu hasira zinapelekea watu kukatana, hasira zinapelekea mtu kukosa ule upole na busara alionayo, na huenda akamkasirikia au akamuudhi yule aliyemkasirikia kwa maudhi ambayo yatakwenda kuiathiri dini yake. Na katika sababu za kupelekea hasira ni pamoja na kupokea habari za umbea barabara. Katika sababu za kupelekea mtu akasirike, kumkasirikia mwingine, ni pamoja na kufungua sikio lako ukawa unapokea kila habari. Hili si baya, lakini baya zaidi ukawa unaathirika na kila habari unayoletewa. Utaambiwa fulani kakusema hivi, utakasirika ukimuona umemnunia, kumbe maskini inawezekana wala haja kusema. Sikio liko wazi, sikia, lakini Allah akakupa akili, chekecha pia, tumia chujio kwamba hili ndilo na hili silo. Na ikiwezekana kama mtu ana tabia ya umbea kwako, kakuletea habari, zipokee habari, tafuta siku mkutanishe na yule aliyekuletea habari zake. Bana njoo na wewe njoo, hebu niambie yale ulisema siku zile, uone kama atarudia. Na hii itakuwa ndio mwisho hata kuletea tena umbea. Mmoja katika wanachuoni ameletewa habari za umbea, ili mradi tu paharibiwe yale mahusiano yaliyopo baina yake na huyo ambaye amekuja kufitiniwa. Bwana akamletea habari za umbea, akamwambia bana fulani anakusema kwa 1 2 3 4 5. Akasema subhanallah, hivi sheitani hajapata wa kumtuma zaidi yako wewe? Yani sheitani amekosa mjumbe wa kumtuma kwangu zaidi yako wewe, maanake ulioleta huu ni ujumbe wa fitna. Wakati wanaongea yule bwana akapita, yule aliambiwa kwamba anakusema, akamwita, wakaja wakasalimiana, wakaongea, wakacheka kama vile hamna kitu. Kwa huyu mjumbe akajiona amekula hasara, sababu alichokitaka hajakipata na majibu aliyopata vile vile hajayatarajia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hili amekusanya khairi ya dunia na khairi ya akhira, kwamba unapokasirika basi usizifanyie kazi zile hasira zako, utasalimika fi dunya wa fil akhirah. Hivi hatujaona watu wameingia katika bahari ya majuto kwa sababu ya hasira? Mtu kafanya kitu, kafanyiwa kitu, kafanya maamuzi magumu, kafanya jambo gumu, baadaye akili imetulia, bana vipi, mbona wewe ufanani na hili? Hai, ilikuwa hasira tu. Sasa ndio Bwana Mtume anakwambia la taghdab, ukikasirika hebu kidogo tulia, kuwa mpole, usiokafika wakati ukamlaumu hasira na hasira mwenyewe humjui. Kuna watu wameacha wake zao, baadaye mtu, lakini shekhe, mimi nilikuwa hasira tu. Hasira, hakuna anayeacha mke wake akiwa na furaha. Au inawezekana ndio mmetoka out kabisa, mmekula vitu vyenu laini, mmerudi nyumbani, pia mke wangu leo nina habari ya kufurahisha, kuanzia leo sikutaki tena. Hatuamini kama uko serious. Sasa unapokuwa na hasira, tulia, usifanye maamuzi. Ndio maana tunaambiwa usiadhibu ukiwa na hasira kali, usiahidi ukiwa na furaha kali. Unapokuwa na hasira usiadhibu, utaumiza.
Na unapokuwa na furaha usiahidi, utadanganya. Sababu ni vipindi ambavyo mtu ametoka katika hali yake ya kawaida. Tayib, katika faida ambazo zinahusiana na hadithi hii kuonyesha uzito wa wasia huu, wanachuoni katika kuisherehesha hii hadithi na wao wametumbukiza maneno yao kuonyesha kwamba wasia huu ni wasia adhima, ni wasia mzito. Qala Jaafar ibn Muhammad radiyallahu ta'ala anhuma, alghadabu miftahu kulli sharrin, anasema hasira ni ufunguo wa kila shari. Hasira ni ufunguo wa kila shari. Anasema Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, alipoambiwa ijma' lana husna al-khuluq fi kalima, hebu tupe wasia wa kutuhusia maadili mema, lakini huo wasia uwe katika neno moja tu, hatutaki maneno marefu. Qala tarkul ghadab, akasema alayhi rahmatullahi ta'ala ni kuacha hasira. Ndio maana Muawiya radhiallahu ta'ala anhu kana min ahlami al-arab, alikuwa ni katika Waarabu wenye busara sana. Ndio maana kuna maneno mazuri kuhusiana na hasira na jinsi ilivyokuwa hasara. Anasema hivi, ma ghadabi ala man aqdiru alayhi wa man la aqdiru alayhi, kuna haja gani ya kukasirika kwa yule ambaye naweza kumlipizia kisasi na yule ambaye siwezi kumlipizia kisasi? Ana maana hii kwamba ukikasirika yule uliyemkasirikia utampunguzia nini? Hamna kitu, eh? Bali ni tabu tu na dhiki utaipata katika nafsi yako, utajiona huna raha. Inawezekana yule uliyemkasirikia wala hana habari, akikuona yeye mashallah hajui, yeye anatabasamu, kumbe wewe unateketea ndani. Kwa hiyo waumia mwenyewe. Sasa anasema kama hasira ndio hivi, haina faida, kwa sababu kama uliyemkasirikia unaweza kumfanya kile ambacho unaweza kumfanya, hakuna haja ukasirike, kwa sababu kama kumpiga, kumjeruhi, unaweza kumjeruhi hata bila ya hasira, au hasira zinaongeza nguvu, awe ndio yule yule. Kwa hiyo kama aliyekukera unamuweza, basi unaweza kumdhuru bila hasira, na kama aliyekukera humwezi, hata ukikasirika huwezi kumfanya kitu. Kwa hiyo kuna haja gani ya kukasirika? Kwa namna zote mbili, anasema hasira hazina faida, ni tabu tu ambayo mtu anajipa pale ambapo ataamua kukasirika. Hasira tunaambiwa ziko aina mbili kuu, alghadabu nawani, ghadabun madhmumun wa ghadabun mahmud. Kuna hasira zinazofaa, zinazopendeza, na kuna hasira hazifai wala hazipendezi. Hii aina ya pili ambayo haifai wala haipendezi ndiyo aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni hasira isiyohitajika. Yaani mtu anakasirika pale ambapo wala hakuhitajika kukasirika. Na hasira zetu asilimia kubwa inawezekana zinaingia katika hili fungu la hasira zisizofaa. Mara nyingi tunapokasirika, tunakasirika kwa maslahi yetu binafsi. Unakasirika umetukanwa, alas kadhalika. Unakasirika kuna mtu amekuvunjia heshima, unakasirika kuna mtu anakudharau. Lakini wakati huo huo anaweza akavunjiwa heshima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inaweza ikavunjiwa heshima dini, inaweza ikakosewa dini, lakini Muislamu wala huo mshipa wa hasira hautingishiki. Lakini anapokosewa yeye mwenyewe, Allahu akbar, na watu wako tayari, nitakufunga wewe unjue, nitakufunga wewe mpaka chupa ioze, uliza mjini wananijua mimi nani. Na mara nyingi kwenye hasira watu ndio wanadhihirisha uwezo wao. Kama una uwezo wa kunifunga mpaka chupa ioze, maana yake una uwezo pia wa kuwatoa waliopo kwenye vifungo. Kaanze na hao. Kuna watu wamefungwa huko wala hawana kesi za kuwafunga. Wewe kama una uwezo kawatoe, kama una uwezo wa kuingiza, maana yake una uwezo pia, una uwezo wa kutoa. Kwa nini huwa tunaonyesha uwezo wetu pale ambapo tunapokerwa, wakati ilitakiwa huu uwezo tuutumie pale ambapo kuna haja ya kuwasaidia watu? Na huu ni musiba, yani watu wengi ambao Allah kawajalia nafasi fulani huzitumia nafasi zao katika kuwakomoa watu, sio kuwasaidia watu, isipokuwa wachache kati yao. Kwa hiyo aina ya kwanza ya hasira ni hasira isiyofaa, Ni kukasirika kwa kitu ambacho wala hakikuhitajia hasira ya hivyo kama ulivyokasirika. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyotueleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana khuluquhu alquran yarda liridahu wa yaskhatu lisakhatihi. Bwana Mtume tabia yake ilikuwa ni yale yaliyomo ndani ya Qur'an, anaridhishwa na kile kitakachofanyika kikawa kinaendana sawa na Qur'an, na anakasirishwa na kile kitakachofanyika kikawa kinakwenda kinyume na nini? Na Qur'an. Sasa ili tumuelewe vizuri kwenye hili, tumwangalie Anas ibn Malik anaisimulia tabia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam 10 sinin fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li shay'in lam af'alhu lima lam taf'alhu walakin yaqulu qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Bwana Mtume anasema nimemhudumia miaka 10, hajawahi kusema kwenye jambo nililofanya kwa nini umefanya, na jambo ambalo nimeacha kwa nini umeacha. Yani kusema kule kwa hasira, sio kwamba alikuwa harekebishi, haelekezi, anaelekeza, lakini ile kwamba mtu kaja juu kwa sababu chakula tu hakina chumvi, hii haikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika meza tunaambiwa Bwana Mtume alikuwa anapowekewa chakula akikipenda anakula, kama hajakipenda anakiacha, na kama kuna pa kuelekeza basi anaelekeza billati hiya ahsan. Kwa hiyo hasira hizi ambazo hazina sababu za msingi hizi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwa nazo. Yaani pamoja na kwamba yeye ni icon ya dini, yeye ni nembo ya dini, lakini yeye kama yeye amevunjiwa heshima mara nyingi sana, lakini hakuwa na hasira ya kulipiza kisasi. Taban sisi tunatakiwa tuwe na hizo hasira ambazo ni hasira za kheri, kumtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajichukulia kwamba ni binadamu wa kawaida, labda kifanyike kitu kwake ambacho kinakwenda kugusa dini moja kwa moja. Lakini alishawahi kuja kupigwa roba, alishikwa matai hivi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na bwana mmoja mbedui, kabanwa kabisa. Hata nini mbedui? Anaambia Muhammad, wewe una mali nyingi sana, pigana pigana vita huko na mangawira, mimi nataka fedha, nataka mali. Sasa mali waitaka hivi? Masahaba wakaja, mwacheni mwacheni. Anasemaje? Nataka mali. Jamani, mpeni mbuzi 100. Kashampiga roba mtume hapo. Mpeni mbuzi 100. Basi akapewa mbuzi 100. Kama utani, mbuzi 100 jamani. Sijakosea, 100. Yule bwana akaondoka na mbuzi wake, anarudi kijijini. Kabadilika kabisa, sio yule alikuja kumpiga roba mtume, amekuwa ni daia, anawalingania watu. Ayuha nas aslimu fa inna Muhammadan yuti ataa man la yakhsha alfaqra. Jamani silimuni, Muhammad akitoa haogopi umaskini yule, atoa haweki hata akiba. Kwa hiyo amekuja kisirani, karudi mlinganiaji. Masha Allah. Na ukiangalia vitu vingi bwana mtume kakosewa, lakini yeye alikuwa ana ignore, akijizingatia mimi binadamu kama hawa. Lakini anapokosewa kwa kile ambacho kinagusa dini, bwana mtume yani hakuwa ananyamaza, alikuwa anakasirika. Na wanasema hii ndiyo hasira ifaayo. Falghadabu almahmud, hasira inayofaa ni ile hasira hasa pale inapokosewa dini ya Allah azza wa jalla kwa namna yoyote. Muislamu akikasirika hapo, basi amekasirika mahala pake. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaghdabu idha ntuhikat hurumati llahi azza wa jalla, alikuwa anakasirika pale inapovunjiwa heshima dini ya Allah azza wa jalla. Kuna mifano mingi, nitoe miwili au mmoja. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipomfikishia ujumbe bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wakati ule anagawa ngawira, alafu kuna mmoja akasema hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, huu ugawaji huu kweli hapaja kusudiwa radhi za Allah. Sasa mbona wengine wamepewa hiki, wengine wamepewa hiki, wengine kingi, wengine kidogo? Kwa hiyo mmoja akasema hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Inawezekana haya maneno yalisemwa bwana mtume hajayasikia alayhi salatu wasalam. Abdullah ibn Mas'ud akampelekea taarifa, ya Rasulullah, kuna watu wamekusema 1 2 3.
Fashaqqa dhalika alayhi wa taghayyara wajhuhu wa ghadib. Bwana Mtume ile akalipokea kwa uzito, kwa sababu limekwenda kuathiri dini moja kwa moja. Hadhihi qisma ma urida biha wajhu Allah, kwa maana Bwana Mtume amefanya dhulma, amekwenda kinyume na vile ambavyo ameelekezwa na Allah azza wa jalla. Akawa anasema haya maneno, qad udhiya Musa biakthara min hadha fasabar, hakika mtume wa Allah Musa aliudhiwa kuliko hivi ninavyoudhiwa mimi, lakini alikuwa na subra, alikuwa mvumilivu. Madaktari wanaigawa hasira sehemu tatu. Wao wanagawa kwa rangi, sijui kuna siri gani. Wanasema kuna alghadabu al-akhdar, hasira ya kijani. Kuna daktari hapa atatuambia huko mwisho wana siri gani. Halafu kuna alghadabu al-aswad, kuna hasira nyeusi. Halafu kuna alghadabu al-ahmar, hasira nyekundu. Hii hatari. Wanasema alghadabu al-akhdar, hasira ya kijani, ni ile alghadabu al-mamduh wal-matlub, ni ile hasira yenye kupendeza na inayotakiwa hasa. Yani kuna baadhi ya nyakati pakifanywa jambo usipokasirika, manake wewe mgonjwa, wewe sio mkereketwa. Wadhalika idha kana lihurumati llah wa yakunu fi mahallihi wa yakunu limaslahatihi. Hasira hii ambayo ni hasira ya kijani ni pale mtu atakapokasirika kwa ajili ya Allah, pale panapofaa na kwa maslahi ya dini ya Allah, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumetoa mfano, lakini tuongeze mfano mwingine. Usama, kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mnakumbuka kisa cha yule mwanamke wa kabila la Banu Makhzum ambaye aliiba ikawa asimamishiwe hadi, lakini watu wakaona wa Mtume Usama, kipenzi cha Mtume alayhi salatu wasalam, kwenda kwa Mtume ili akaombe shafaa kwamba ya Rasulullah, huyu mwanamke anatoka katika kabila kidogo lenye hadhi, kwa hiyo hebu msamehe. Sasa akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda kumwombea shafaa huyu mwanamke. Bwana Mtume alikasirika mpaka uso ukambadilika, akamwambia ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata Muhammadun yadaha. Ewe Usama, unataka kuniomba niitengue hadi katika hududi za Allah azza wa jalla? Hili haliwezekani. Wallahi lau binti yangu Fatima angekuwa ndiye aliyeiba, basi mimi ningemkata mkono wake. Aliyasema haya kwa hasira, lakini Bwana Mtume alikuwa hata anapokasirika la yaqulu illa haqqan, anakasirika kwa ajili ya Allah, na anapokasirika pia hasemi isipokuwa jambo la sawa, jambo sahihi. Wanasema wataalamu madaktari, hii inaitwa alghadabu al-akhdar, hasira ya kijani. Alafu kuna alghadabu al-ahmar, hasira nyekundu, na hii ndio hasira ya watu wengi. Wanasema alghadabu ala al-ashya'i at-tawafi allati tuthiru al-insan lakinahu fi hududi at-tamakkun, ni vile vitu vya kawaida kawaida ambavyo vinamkasirisha mwanadamu, lakini anakuwa na hasira ambayo anajimudu, anajiweza. Ana hasira lakini bado anaweza kujizuia. Hii inaitwa alghadabu al-ahmar. Aina ya tatu ya hasira alghadabu al-aswad, wa huwa alladhi yu'mi al-basira wa yutmisu al-basar au yatmisu al-basar. Ni ile hasira nyeusi, ni ile hasira ambayo inapitiliza mpaka mtu anakuwa hana akili, akili haielewi na wala macho hayaoni, na anashindwa yani afanye nini, kama vile kachanganyikiwa kwa hasira. Na kuna watu wana hasira za namna hiyo, akikasirika lazima ashikwe, anaweza akafanya chochote. Sasa wanasema madaktari, hasira ya aina hii sio salama hata kwa kiwiliwili cha mwanadamu. Hasira inapozidi, wanasema inaweza kupelekea mtu akaparalyze. Inawezekana hasira inapozidi, inawezekana mtu akapoteza nguvu ya kuona. Hasira inapozidi, inawezekana mtu akapata mshtuko wa moyo na maradhi mengine mbalimbali, sababu hasira inapozidi mishipa ya damu inapanuka, damu inaenda kwa kasi sana, inawezekana ukadondoka, inawezekana ikawa ndio mwisho wako.
Kwa hiyo haya yote ukija kuyaunganisha na wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utabaini kwamba alitutakia kheri ya dunia na kheri ya akhira. Ndiyo maana katika tiba aliyotupa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kujitibu pale tunapokasirika, kwanza tuseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Na hapa kuna hadithi sahihi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumuona mtu amekasirika sana mpaka amepitiliza. Akasema, inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, yani alghadab. Mimi kuna maneno nayajua lau atayasema huyu mwenye hasira, basi hasira yake itaondoka, itapungua, itashuka. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kama atasema haya maneno yatatuliza hasira yake. Kwa nini a'udhu billahi minash shaitani rrajim? Kwa sababu ash-shaytan yajri min al-insan majra ad-dam, yani hasira zina mahusiano na damu, na shetani pia ana mahusiano na damu. Kwa hiyo damu inapokwenda kasi, na shetani naye pia anapata fursa ya kuharibu zaidi hisia zako na mawazo yako na fikra yako na maamuzi yako. Kwa hiyo cha kwanza mlani shetani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume akatuongezea tiba. Umekasirika, kama ulikuwa umesimama kaa, kama ulikuwa umekaa lala, ikiwezekana pia tawadha, ikiwezekana pia toka ile sehemu nenda sehemu nyingine, kama alivyofanya Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Alipokerwa na mke wake akatoka nyumbani akaenda zake kulala msikitini huko, sema si nikaua mtu bure hapa. Basi Bwana Mtume kaja kuwatembelea, anamkuta Fatima, Bwana Mtume Bwana Ali hayupo. Wewe mume wako yuko wapi? Hapa hapa alitokea kidogo itilafu, kasusa, katoka zake. Kwa hiyo mara nyingine ususaji wa aina hii una manufaa, maana kesi yake itakuwa ndogo kuliko kesi ya kuumiza mtu. Bora tu uchomoke ukayagange uko mbele ya safari. Ndio maana wanasema watu wenye mke zaidi ya mmoja, kesi pia hupungua ndani ya nyumba barabara, tena hususan mkiwa na wanne. Wanasema yale mambo ya kwenda nyumbani ukapewa vikesi vya ajabu ajabu ili mradi tu ukasirishwe, hamna huo muda. Maana kama ni siku mbili anajua zikiisha mpaka wiki ijayo ndo anazamu, si ndio? Kama mbili mbili, maana yake utarudi tena baada ya wiki mbili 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 sita, siku ya saba ndo sasa yeye ajua ana mbili tu, alafu akuletee kesi, hamnaga huo muda. Maana kweli ukiletewa kesi utashughulishwa na hizo kesi, lakini siku mbili zikiisha, hata kama kesi haijaisha wewe unahama. Sasa alomia nani? Alomia yeye. Kwa hiyo Masha Allah, wanasema katika njia nzuri za kutibu hizi kesi ndogo ndogo za ndani ya nyumba ni kuwa na mke zaidi ya. Kuna kesi nyingine zitakuja, utaona utakavyozisolve, lakini hivi vidogo dogo hivi umekerwa nyumbani mpaka washindwa kula, hizi zitakuwa hazipo tena. Na kweli bana, waliooa wanathibitisha hilo. Na siku hizi mpaka watu wa magari wanaacha ujumbe huu, wanatuhimiza wanasuna tuongeze wake. Wanasema mke mmoja anadumaza akili. Kuna mmoja akatoa mpya, wanasema ukiwa na mke zaidi ya mmoja ni sawa na kupata huduma labda kwenye mashirika ya ndege, kwenye mashirika ya simu. Watu wanashindana huku kila siku, sijui ofa, vifurushi, sijui nini. Jamani, si ndege pia mnapokea ujumbe kwamba Dar es Salaam, Arusha kuna ofa wiki hii, wala huna mpango wa safari, lakini umetumiwa message. Lakini anasema kubaki na mke mmoja ni sawa na kufanya kazi na shirika la umeme, ndio hilo hilo moja tu. Tena Mwarabu kasema haya maneno, msifikiri haikusudia TANESCO huko kwao. Sawa sawa, anasema ni sawa na kufanya kazi na shirika la umeme. Umeme unakata rejareja, huduma dhaifu, alafu ghali. Lakini utakimbilia wapi? Maana hata ukikata utavumilia tu, huna njia mbadala, labda uweke sola, na hizi ni gharama nyingine. Kwa hiyo ashahid, vihasira vidogodogo hivi vinakuwa kidogo Vinatoweka. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib baada ya kukerwa, yeye akaenda kulala msikitini, akaona aepushe shari. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamfuata yeye, qum qum ya Aba Turab, sababu alikuwa amelala juu ya mchanga mpaka mchanga umeweka alama alama. Akaambia simama wewe baba yake mchanga. Kuanzia hapa akaitwa Abu Turab. Lakini mantiki haya mambo ya kuwa umekaa wima, umesimama wima, kaa kitako ili upunguze hasira. Umekaa kitako, lala. Bado kuna mahusiano na kasi ya damu, sababu aliyesimama kasi ya damu yake ni tofauti na yule aliyekaa. Mishipa kuna baadhi ya maeneo itapinda kidogo, kwa hiyo damu ikija kwa kasi itapunguza spidi pale. Aliyelala kweli kanyooka, lakini ufanyaji kazi wa damu kwa aliyelala ni tofauti na yule aliyesimama. Ndivyo ama sivyo? Yaani ukilala unanyooka, lakini kasi ya mwili wako na mashine zinazofanya kazi ndani ya mwili ni tofauti na mtu aliye macho au mtu aliyesimama. Hata mapigo ya moyo, yani unapolala ni tofauti labda unapokuwa umesimama. Ndio maana wakimbiaji wanakimbia, akifika sehemu kachoka, hawezi kusimama hivi wima, anaona inakataa, ima atakaa chini au atachuchumaa kidogo ili aongezee nguvu, sababu anahisi nikisimama hapa naweza nikadondoka. Kwa hiyo haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kayaeleza akiwa na mantiki kubwa, lakini tunatoka kule kule, la taghdab, usikasirike. Sasa ikitokea umekasirika, hapa tunapewa dawa, nini unatakiwa ufanye ili hasira yako isipelekee katika madhara. Katika vitu ambavyo pia ni sababu ya kuzuia hasira ni kuzikumbuka hasira za Allah azza wa jalla. Inawezekana wewe una nafasi ya kufanya chochote katika hii dunia, lakini kabla hujazifanyia kazi hasira zako, kumbuka kwamba juu yako yupo Allah azza wa jalla, ambaye na yeye pia ana hasira zake. Kwa hiyo unapokosewa, kabla hujachukua maamuzi, kuwa na huruma, ukitarajia pia huruma za nani? Za Allah azza wa jalla. Ndio maana tunaambiwa mmoja katika wafalme fulani aliwahi kuandika kwenye karatasi kile alichokiandika, akampa waziri, akamwambia, nikikasirika, ukiona nimekasirika tu nipe hii karatasi, tuko pamoja mimi na wewe, nikikasirika tu nipe, nikisoma najua nitatulia. Aliandika kwenye ile karatasi, irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa, mhurumie aliyepo ardhini atakuhurumia aliyepo mbinguni. Wailun li sultani al-ard min sultani samaa, ole wake mtawala wa ardhini kama atadhulumu, naye atatiwa nguvuni na mtawala aliyepo mbinguni. Wailun lihakimi al-ardi min hakimi samaa, hakimu wa ardhini kama atadhulumu, basi ataraji naye hasira za Allah kutoka mbinguni. Kaandika haya maneno akampa ile karatasi. Na kweli wanasema alipokuwa anakasirika yule waziri kama yupo anampa ile karatasi, inakuwa kidogo ni sababu ya kumpoza. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku moja aliwahi kumuona bwana mmoja anampiga kijakazi yake, mtumwa wake yani. Akamwambia, i'lam anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha, tambua kwamba Allah ana uwezo zaidi juu yako kuliko uwezo wako wewe juu ya huyu ambaye unamwadhibu, unamtesa, unamuona dhalili, unamuona mnyonge. Wewe ni dhalili zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo na Allah naye atakwenda kuadhibu. Huyu bwana anasema nilipogeuka nyuma nikamuona kuwa ni mtume Allah, ikawa ni sababu ya kumwacha huru huyu mjakazi, kwa sababu nilichokifanya kweli ni kwa ajili ya hasira, lakini Allah azza wa jalla huenda akaniweka mahala pabaya. Katika mafunzo ambayo wanatukumbusha wanachuoni katika mnasaba huu wa hasira, wanasema ihdhari dua waqta alghadab. Katika vitu ambavyo unatakiwa uviepuke unapokasirika ni pamoja na kuomba dua. Mara nyingi inakuwa si dua nzuri, na hili linakwenda sana sana kwa wazazi, sababu dua ya mzazi ni katika dua ambazo zinajibiwa. Mtoto wako anapokukera, wenyewe wanasema usimlani. Hata kama kuna maneno yanakuja, hebu jaribu kujizuia, kwa sababu linaweza likatoka neno baadaye likaenda kumuathiri mwanao. Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhu anatusimulia habari fulani, anasema sirna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghazwa Wa rajulun min al-ansari ala nadihin lahu. Kuna kipindi tulikuwa tunatembea na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda katika vita fulani, na kuna bwana mmoja katika maansar yuko juu ya ngamia yake. An-nadih yani al-ba'ir alladhi yustasqa alayhi, ni wale ngamia ambao wanatumika sana kwa ajili ya mashambani kule kwenda kumwagilia. Kwa hiyo huyu bwana kampanda ngamia wake, fataladdana alayhi ba'd at-taladdun, ile ngamia akawa mzito labda kuinuka. Taladdana bimaana talakka wa lam yanba'ith, amekuwa mzito kuinuka ili aanze kutembea. Akasema sir la'anaka Allah, tembea ngamia wewe umelaaniwa. Akamlani ngamia. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema inzil anhu fala yushibna mal'un, wewe teremka kwenye huyo ngamia, hatutaki kusuhubiana na kiumbe kilicholaaniwa. Kisha akamwambia la tad'u ala anfusikum, msiziombee mabaya nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum, wala msiwaombee mabaya watoto wenu, wala tad'u ala amwalikum, wala msiziombee mabaya mali zenu. Barabara, una gari yako, gari gani kila siku inamsumbua? Inawezekana ikakusumbua zaidi. Muombeni Allah al-afia. Mke gani huyo? Mke kisirani. Muombe Allah amsuluhishe mke wako. Kwa hiyo pale ambapo unakutana na changamoto usipige tena nyundo ya moto. Muombe Allah azza wa jalla kuandikie khairi. La tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajibu lakum, isije hizi dua zenu za laana zikafikiana na muda ambao Allah azza wa jalla anakubali dua, alafu hiyo dua ikakubaliwa. Kwa hiyo mtu unapokuwa na hasira, katika vitu ambavyo unashauriwa ni pamoja vile vile na kuacha kuomba dua ambayo mara nyingi inakuwa ni dua mbaya au maneno mabaya, yasije akapata mlango wa kabul mbele ya Allah azza wa jalla, baadaye ikawa ni majuto, ikawa ni hatari. Katika faida kubwa tunazozipata kwenye hadithi hii, anna din alislami yanha an masawi alakhlaq, dini ya Uislamu katika vitu vikubwa inavyovikataza ni pamoja na tabia mbaya. Ndio maana Bwana Mtume akakataza hasira. Sababu mara nyingi mtu anapokasirika, kinachotokea baada ya hapo huwa si kizuri. Inawezekana akatoa matusi, na matusi ni katika mambo mabaya, tabia mbaya. Inawezekana akamdhuru mtu, hii pia ni katika maadili mabaya. Kwa hiyo alichokusudia Mtume ni kutokataza tabia mbaya ambazo zinatokana na hasira, alghadab. Ndio maana ya la taghdab. Kwa hiyo tumuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama alivyokuwa. Alikuwa anakerwa, lakini mwisho wa siku anamwangalia yule anayemkera, anatabassam. Kwa hiyo mpaka aliyemkera anashangaa, la, mbona ninayemkera yuko hivi? Sababu siku zote ukikerwa alafu usikereke, ile kero inabaki kwa mkeraji na itamuumiza. Lakini vile vile unapokerwa alafu ukachukulia simple, yani unampa wakati mgumu yule ambaye anakukera, na inawezekana ukamiliki. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Unapokerwa vumilia, bali unapofanyiwa uovu wewe lipa wema. Kwa nini? Yule ambaye alikuwa na hasira na wewe, mwisho wa siku atakuwa ni rafiki yako na ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo la taghdab, usikasirike. Wasia huu unaenda mbali kutukataza kila ambacho ni kibaya ambacho mara nyingi hufanyika ikiwa ni natija ya hasira za mtu pale ambapo atakuwa amekasirika. Lakini vile vile min alfawaid, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yukhatibu kulla wahidin bima taqtadi haluhu. Bwana Mtume alikuwa anazungumza na kila mmoja kwa kile ambacho anahisi anakihitaji zaidi kuliko kingine. Limadha? Bwana Mtume ameomba wasia mara nyingi, lakini unakuta anaomba wasia na huyu anamuhusia hiki, anaomba wasia na huyu anamuhusia kingine. Tumetaja hapa hadithi ausina kaannaha mau'izatu muwaddi'in Fausina, kulikuwa na la taghdab kwenye wasia ule? Hapakuwa na la taghdab, na ule ni wasia, alihusia vitu vingine kabisa. Anafuatwa na mwingine, ya Rasulullah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, anamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Anakuja mwingine, ausini ya Rasulullah, anamwambia swali swala kwa wakati. Anakuja mwingine, ausini ya Rasulullah, anamwambia ishi kwa wema na wazazi wako wawili. Kwa nini? Sababu Bwana Mtume alichokuwa anaangalia yule aliyemuulizia, ijapokuwa wasia utanufaisha umma, lakini huyu aliyeuliza anahitajia nini zaidi, ndicho alichokuwa anamuelekeza. Yani leo amekufuata mtu, masha Allah, Allah amemkunjulia katika riziki, nakwambia shekhe, niusie. Muhusie hata kwenye zaka, inawezekana atoe zaka huko. Yani muhusie kitu ambacho unahisi ana mapungufu nacho, hususan ambacho ana uwezo nacho. Yani amekuja mtu mashallah khamsa salawat, lakini ana matusi huyo. Kwambia niusie ya shekhe, naambia waacha kutukana. Huyu ukimwambia dumu katika swala hujampa kitu kipya. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa analiangalia hili, ndio maana unakuta wasia wake unakhtalifiana kwa mujibu wa yule ambaye amekuja kuomba wasia, na hii inaitwa kuchunga hali za wale ambao unawafundisha. Wape kile kitu ambacho wanakihitajia kwa kipaumbele, kile ambacho ni cha ziada utawapa kwa wakati mwingine, na mifano ni mingi sana katika mlango huu. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anaangalia hali za wale ambao wanaomba wasia na anawapa wasia kwa mujibu wa hali zao, pamoja na kwamba wasia huo utabaki kuwa ni faida na ni manufaa katika umma kwa ujumla. Khitaman, hadithi inatuonyesha hirsu sahaba radhiallahu ta'ala anhum ala ma yanfa, pupa ya masahaba kutafuta yale ambayo yatakuwa na manufaa na wao, tofauti na sisi wa zama hizi. Yani zama hizi kuna mtu afanya kitu ana wasiwasi kwamba hapa anakosea, lakini hataki kuuliza. Kwa nini? Anahisi nikiuliza hapa hiki kidogo pia nitakipoteza barabara. Yeye ni mtu ana miamala yake ajabu ajabu, siri yake tu, nafsi inakataa kwamba hapa inawezekana napiga haramu hapa, lakini sasa nikiuliza, nikiambiwa haramu, mimi nitaishije? Bora niishi tu na mashaka mashaka kwamba labda halali labda haramu, nibaki mimi na nafsi yangu wa hisabi inda Allahi. Hapana, unapofanya jambo ukawa na wasiwasi, uliza. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu, kila kitu unatakiwa ukifanya ala basira, ala ilmi. Bora upoteze katika hii dunia kuliko kupoteza yaum alqiyama, kwa sababu yaum alqiyama upotezaji wake ni mkubwa. Hapa duniani utapoteza tu katika maisha yako, lakini kama utaacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa mbadala ulio bora. Kuna watu wengi wanafanya kazi hawataki kuguswa kwenye kazi zao barabara. Na katika darsa ambazo watu hawapendi, anza kuzungumzia biashara, kwa sababu kwambia shekhe, patabaki nini zama hizi, huwezi ukafanya biashara ya halali, kila sehemu kuna shubha. Kwa hiyo tuache twende hivi hivi tu, nchi yenyewe si mnajua nchi sio ya dini. Wakati biashara kaitafuta mwenyewe, hajapewa na nchi hiyo biashara. Biashara katafuta mwenyewe, mtaji katafuta mwenyewe, kaganga mwenyewe, lakini mwisho wa siku anaisingizia nchi kwamba nchi bana ndio hivyo, tutafanyaje? Inawezekana kuna vitu kweli vinahusiana na nchi na mtu huna namna, lakini kuna vitu vingine vya khiari. Kwa hiyo tuwaige masahaba, walikuwa na hirsi radhiallahu ta'ala anhum kujifunza ili uende katika namna ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo unatakiwa wewe Muislamu, kwa kile ambacho una mapungufu nacho au kuna kitu unakifanya na hukijui, unatakiwa uwaulize ahlu dhikri, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, katika mambo yanayohusiana na dini yetu na katika mambo yanayohusiana na dunia yetu, ili Muislamu afanye kile anachokifanya ala basira, akiwa na yaqini kwamba hichi ninachokifanya kibinadamu niko sawa, nimejiridhisha kwamba dalili na nusus zinaruhusu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alifika wakati kuwapiga marufuku watu kuingia sokoni wale ambao hawajasoma biashara, hawajasoma biashara. Na matatizo ya zama hizi, mtu atakuja huko na degree yake ya economy ambayo haifarikishi baina alhalali walharam, na hataki kuelekezwa kwa sababu yeye ana degree, anachoangalia ni faida tu. Hapana, uchumi wa Kiislamu haujakaa hivi. Ndio maana tunaeleza siku zote katika misingi ya uchumi wa Kiislamu, kabla ya kuangalia faida, Tunaangalia kwanza huduma, alafu ndio faida inakuja. Lakini kabla ya hapo, kile unachokifanya kinatakiwa kiwe kinaruhusiwa na sheria, lakini vile vile kiwe cha halali. Tutosheke na haya tukitaraji kwamba tutakuwa tumestafidi walau kwa kiasi kidogo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Inasimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kwamba bwana mmoja alikuja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia niusie. Bwana Mtume akamwambia usikasirike, kwa maana usijiingize katika vitu ambavyo vitakukasirisha, au pale utakapokasirika usifanyie kazi hasira zako mpaka pale utakapotulia ndipo ufanye maamuzi. Faradada miraran, akakariri kuomba kuhusiwa. Bwana Mtume hakuwa anazidisha kusema la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari, hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Tunachohitimishia jamani, muhimu sana, usimtahini mwenzako katika dini yake. Barabara, alimtihanu fi dini bid'a, kama wanavyosema ahlul ilm. Yani ushajua kwamba Bwana Mtume kausia la taghdab, usikasirike, wewe ukamtafuta Muislamu wamkera kwa makusudi, alafu akikasirika akasirika, wakati Bwana Mtume kasema la taghdab. Pia Bwana Mtume kasema tusikasirishane. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.